Naam, mtazamaji wa Kivulini, karibu tena kwa mara nyingine tukiwa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi niko hapa kwa niaba yake Jennifer Mrema, na leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mtoto Tumaini. Pamoja tutamsikia katika kipindi hiki cha COVID-19, hali ameionaje, lakini amechukuliaje yeye kama mtoto. Tukianza moja kwa moja, janga hili la virusi vya corona ambavyo tunasema COVID-19 kwa kifupi, pengine limekuwa na athari zozote kwako wewe kama mtoto?
Ndiyo, kuna athari na pia kuna vitu ambavyo pia vimenisaidia wakati huu wa COVID-19. Yaani kuna upande mzuri wa hili janga. Je, nianze na upande mzuri. Hili janga limeniwezesha, kwa sababu mimi ni mshairi, limeniwezesha kuwa nafanya mazoezi, yaani muda mwingi nafanya mazoezi na pia kwa sababu mimi pia napiga kinanda na kwa hiyo pia kwa sababu sifanyi uso kwa uso na mwalimu, naweza kufanya kupitia teknolojia. Na pia inanisaidia yaani kusoma vitabu, ndiyo. Yaani nikiwa nyumbani nasoma vitabu sana kulinganisha na nilivyokuwa shuleni, maana shuleni saa ingine haupati muda wa kusoma vitabu, yaani vitu ni vingi, ndiyo. Upande ambao umeniathiri mimi kama mtoto ni tatizo la kutokwenda shule. Saa ingine ukiwa nyumbani hamna ile, yaani kama unajua kuna umakini, yaani umakini fulani hivi ukiwa shuleni, yaani haupati nyumbani. Kwa hiyo hiyo imeniathiri mimi kwa kuwa sikuweza kusoma vizuri. Maana unaweza kuwa unaanza kusoma vitu vya shule, alafu unasikia mama anakuita, labda mdogo wako anakuja kusumbua. Yaani hakuna umakini ukiwa nyumbani.
Na natambua watoto wengi wanapenda kutazama televisheni, vipindi vingi, katuni, sijui nyimbo nyimbo. Kwa upande wako hii pengine sasa hivi imeweza kukupunguzia, maana sasa uko free, haubanwi tena kama shuleni, kama umesema ule umakini umepungua. Imeongeza athari fulani katika matumizi yako ya muda wa kupata mambo ya muda wako kujisomea binafsi?
Hapana, haija, yaani kwa sababu mimi hapa nikiamka asubuhi nina routine yangu, yaani nina ratiba yangu, ndio.
Una ratiba yako.
Kwa hiyo natakiwa, yaani siku baada ya siku natakiwa kuandika kitu ambacho nakifanya, kisha na nikishakifanya na check na nahakikisha kwamba nakifanya vizuri. Ndiyo, kwa mfano nina muda wangu wa kujisomea vitu vya shule, nina muda wangu wa labda kusoma lesoni, labda kusoma, maybe labda kupiga kinanda mazoezi, vitu tofauti tofauti, ndiyo.
Nani anakupangia hiyo ratiba? Yaani au nani alikufundisha kuipanga hiyo ratiba?
Wazazi wangu walikuwa wananiambia kuwa yaani hamna muda wa kupoteza hapa maishani. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya, tunatakiwa yaani kuhakikisha kwamba muda wetu tunaupangilia vizuri.
Vizuri. Yupo mtoto kule nyumbani ambaye hivi sasa yeye kukikucha asubuhi pengine ni TV mpaka jioni. Hamsaidii dada kazi, kusoma. Najua kuna shule ambazo zinaendelea kutuma homeworks, lakini bado anazembea zembea kutofanya homeworks. Una ushauri gani kwake na kumsaidia kwamba kipindi kama hiki ambacho wewe umekichukulia kwa pande zote mbili, positive side, upande ulio chanya na machangamoto ambazo zimekuwa chanya na pia zingine ambazo zimekuwa ambazo ni hasi?
Mi ningependa tu kumwambia kuwa apangilie muda wake vizuri na yaani apende kujisomea maana hata kujisomea pia inaongeza maarifa, pia inaongeza ujuzi kwa hata mtu mzima, hata kwa mtoto, mtu yule yoyote ambaye anasoma vitabu. Ndiyo. Na kitu kingine ambacho ningependa kuwaambia watoto ni waendelee kujisomea hata kama wakati huu shule zimefungwa, bado waendelee kujisomea maana wakirudi shule kutakuwa, yaani itakuwa ngumu kucatch up.
Lakini pia naamini mzazi unalo neno la kumwambia kwa sababu amefanya kazi kubwa kukufanya wewe uwe hivyo ulivyo katika umri wako mdogo.
Una nini cha kumwambia mama au baba? Maana naamini hapa anakutazama na kukusikia pia.
Kwa mzazi wangu ningependa kumwambia tu asante kwa sababu yeye amechangia sana katika maendeleo yangu kama mtoto. Ndiyo.
Na mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika dakika hizi chache za Kivulini. Ama kwa hakika naamini umebarikiwa. Mtoto mzuri, chukua basi mfano wa mtoto mwenzetu Tumaini ambaye ana ratiba yake nzuri ya siku kuanzia asubuhi anapoamka mpaka wakati wa jioni. Basi mimi niseme sina la ziada nikiwa hapa kwa niaba yake Jennifer Mrema. Tukutane tena juma lijalo, endelea kutazama Mbiu ya Kusini.